Ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani mukhlisan fi du'aihi, mimi naitikia maombi ya yule anayeniomba ikiwa atanitakasia mimi ibada ya dua. Yataka tuelewe kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu akiomba dua, akiona kile anachokiomba hapati, anza mimi naomba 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 naona sipati, ndio hupati. Ama amjaribu Mola wake, wacha nijaribu kuomba kitu fulani nitapata. Wallahi upati, usimjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jua kitu kimoja, kama vile waswali, kama vile wafunga, kama vile wafanya ibada yoyote, watakikana uifanye ibada ya dua. Si juu yako wewe amekuitikia hakuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni juu yako uombe dua kwa sababu ni ibada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza siri ya hili jambo. Si lazima kile unachokiomba upewe kile kile. Allah subhanahu wa ta'ala unapomuomba dua atakupa moja katika mambo matatu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imma an yu'tiyahu mas'alatahu, imma akupe kile kile unachokiomba. Waomba gari, hilo gari mpate. Allah ankupa njia na gari. Sema subhanallah, mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala hiki kitu akanipa kile kitu alichokitaja, Allah akampa. Au upande mwingine akamuondolea jambo baya ambalo lilikuwa limpate, likamwepuka lile jambo baya, asipewe kile kile alichokiomba, Allah amuondolee shari badala yake. Na tatu, an yaddakhirahu laka, Allah akuwekea yale maombi yake ila al-akhir, siku ya kiyama, siku zile ambapo wewe wahitaji, atakwambia mja wangu uliwahi kuniomba kitu fulani fulani fulani, badala yake leo na kusamehe, nenda peponi. Akuwekea ile uliomba mpaka kesho akhira. Kwa wakati mwingine mtu aweza kuwa ana mgonjwa wake amuombea dua lakini akafa. Sasa naomba dua yote ile naomba bwana, watu wote wamuombea dua, mbona akafa bwana? Kama ni hivyo basi watu wangekuwa hawafi, kila mtu ataomba dua, watu wataishi milele. Kwa hivyo si kuwa lazima upate kile kile ulichokiomba wewe. Allah subhanahu wa ta'ala atakuchagulia kilicho na kheri na wewe. Kwa wewe usipokiona kile, tarajia kuwa kuna kheri Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea kesho akhira, au kuna shari Allah atakuepusha nayo, au tayari kakuepusha wewe hujui. Kuna shari ilikuwa ya kufuata, Allah akakuepusha nayo. Lakini Allah ukimuomba dua yako hairegeshi patupu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun karim, Allah ni mwingi wa haya mkarimu. Yastahi min abdihi, amuonea haya mja wake. Idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra, anapomnyanyulia mikono yake amregeshe patupu. Allah yuwaona haya kumregesha mja wake patupu. Bwana, kuna binadamu tu Allah amewaneemesha na sifa ya ukarimu, na Allah sifa hiyo anayo kamilifu zaidi, haifanani na yote katika waja wake. Huenda kumuomba bwana, wakati mwingine yajua wazi we mrongo, lakini aona haya akupa. Huyo mbinadamu ajua wazi we muongo, lakini kwa ile tabia yake ya ukarimu ile akupa. Kuna watu walikuwa wakarimu katika tarikhi ajabu sana, mpaka ukienda ukisema yule bwana si mkarimu, waweza kutukanwa wewe mpaka ukaona nini. Hatim at-Tai ni mtu aliyeishi katika wakati wa jahiliya. Alikuwa mkarimu sana, hamrudishi mtu akija kwake kumtaka msaada, lakini hakusilimu, maana hakupata Uislamu katika jahiliya. Hatim at-Tai siku moja alikuja bwana mmoja kwake kutaka msaada. Siku hiyo yeye akataka kujaribu aone kutatokea nini leo, acha nikatae. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Akamtukana yule bwana, akamwambia ondoka hapa, wewe upati kitu hapa. Kamfukuza. Yule bwana sasa, mimi nimesifiwa bwana mkarimu, bwana kanifukuza namna hii. Kumbe alikuwa yeye mtahini. Akatoka yule bwana na huzuni kwenda zake. Hatim akavaa nguo zake vizuri haraka haraka, akajifunika uso, akatembea kwa njia nyingine, akutane naye njiani. Kakutana naye njiani, anambia vipi, watoka wapi? Sasa mimi natoka kwa Hatim at-Tai.
Amekukirimu ama vipi? Asema sijaona mtu mkarimu kama huyo, anikirimu kweli kweli, na amfukuzwa. Hatim akafungua uso wake, mimi ndio Hatim Tai, ninakufukuza bwana, wasema mkarimu. Asema yeye, Waarabu wote wasema mkarimu, mimi nionekane chizi, nionekane mwenda wazimu, niseme mbakhili? Si nitasema pia mimi mkarimu. Yani kuna watu walikuwa wakarimu mpaka mtu aogopa. Akasema alikuwa nakujaribu, twende, ulikuwa unahitaji nini kitu fulani, akamsaidia. So kuna watu sasa, hawa binadamu ambao wana upungufu, كيف برب العزة سبحانه وتعالى, Allah ambaye abisifu katika kitabu, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Una kitu gani wewe utakiomba kitakuwa kikubwa eti kimshinde? Hakuna kitu cha mshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Omba. Masahaba walipoambiwa maneno haya na Mtume sana kuwa dua hairudishwi, utapewa hiki ama hiki ama hiki. Idhan nukthiru ya Rasulullah, basi tutaomba sana sisi ya Rasulullah. Qala Allahu aktharu, niombeni kwa Allah kuna mengi zaidi. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote isipokuwa kwetu sisi kuna khazina nyingi sana. Wallahi ya akhi, wakati mwingine soma hadithi Mtume wa sallama pokea hadithi kutoka kwa Allah subhanahu, hadith qudsi. Nitamalizia asema, ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki illa kama yunqisu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Hebu hii hadithi izingatie vizuri. Allah asema, ewe mwanadamu, lau kama wa mwanzo wenu, wa mwanzo wetu nani? Adam alayhi salam, mpaka wa mwisho wenu atakayezaliwa kabla ya kiyama, nyote nyinyi mkasimama katika uwanja mmoja, nyote nikawasimamisha kwenye uwanja mmoja, kisha mkaniomba, kila mmoja akaomba anachokitaka, yuko huru aombe anachokitaka. Na kuna watu wana maombi ya ajabu, wallahi, kuna watu waomba vitu vya ajabu ajabu. Omba unachokitaka. Allah asema fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, nikampa kila aliyeomba kile alichokiomba. Haya, shika, mimi nataka hiki, kila mmoja akapewa, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Asema ma naqasa dhalika min mulki, haipunguzi chochote katika ufalme wangu isipokuwa kama mfano wa almikhyat, yani sindano ikiingizwa kwenye bahari ikatolewa, sindano ile ya kushona ile. Ha, nenda katafute sindano ya gunia ya kushona gunia, sikwambii utafute sindano ndogo, tafuta ya gunia, itie baharini, watokana nini? Nenda na kifuvu waswa, watokana nini katika ile bahari? Sasa sisi tuna Mola wetu ambaye hii ndio sifa yake, ana ufalme ambao hata tukiomba nini pia tuwezi kupunguza chochote. Sasa kwa nini twashindwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini yani mja akata tamaa? Basi kumbe yuwataka nini? Ataka chapati, sijui mahamri yale nyumbani, riziki yani. Basi aona mambo makubwa kweli kweli. Yani vitu hivi, yani wewe si umwombe Mola wako atakupa chochote unachokitaka Allah subhanahu, maadamu wewe waomba kitu ambacho hamna ndani yake haramu wala kukata kizazi. Omba bwana. Salafu walikuwa mpaka chumvi ikipungua nyumbani aenda kuomba, amuomba Allah dua, aswali rakaa mbili, amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kumwona mtu ana shida, yuenda mbio tu, yuenda mbio, yuenda mbio, kisha akimaliza, basi ilobaki na mwachia Allah. Tangu na mwanzo ulikuwa mwachia nani? Ulikuwa unaona wewe una nguvu? Wewe umfeli kuanzia mwanzo. Tangu na mwanzo ulikuwa umtegemee Mola wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Si umeshindwa njia zote, umeshindwa, sema basi wacha nimwachie Allah sasa. Ilikuwa tangu mwanzo ushikamana na Mola wako, atakufanyia wepesi. Lakini wana ikhlas. Katika maajabu ya dua, hata mshirikina akimwomba Allah kwa ikhlas, Allah yakubalia dua yake. Dalili katika Qur'an, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah asema wanapopanda vyombo vya bahari wakatikiswa kule, Wale washirikina humuomba Allah wakamtakasia yeye hii dua, Allah yuwaitikia, yuwaokoa. Wakifika nchi kavu wafanya nini? Wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia maajabu ya ikhlas. Sasa Allah ataka kwetu sisi tuwe na ikhlas, iwe ni kwa ajili ya Allah. Fad'u Allah mukhlisina lahu ddin falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Falyastajibu li ay falyanqadu li waliawamiri, basi wajisalimishe kwangu mimi, wanyenyekee kwangu mimi na kwa maamrisho yangu. Wewe utakubaliwa maombi yako, basi na wewe pia unapoamrishwa na Mola wako fuata. Anapokukataza jambo komeka. Ukifanya hivyo Allah atakuitikia maombi yako. Waliyathbutu ala imanihim, na wabakie imara katika imani zao. Fa inna dhalika anfa'u wasila liijabati, hizo ndio njia zilizo na manfaa zaidi ya mimi kuwakubalia wao maombi yao. La'allahum yarshudun, ay la'allahum yaslukuna bidhalika sabila ar-rushdi fi shu'unihim ad-diniyya wad-dunyawiyya, huenda wakafuata njia ya uongofu katika mambo yao ya kidini na dunia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja hii aya katikati ya aya za somo, ahkam za somo, akatuambia maneno haya mazuri. Allah yuwakukasirikia mja wake usipomuomba, kwa sababu wafanye kibri wewe, wajifanya umetosheleka. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Subhanallah, anacho ataka kukupa, ataka umuombe, na juu yake kwamba usiponiomba nitakutia motoni. Unifanyia mimi kibri. Wewe hutaki pia kuomba. Baada ya kuambia maneno haya pia hutaki kuomba. Wewe mtu aina gani wewe? Mtu aina gani wewe? Wakati Mola wako kwamba waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi, bimaana wafanya kiburi kwa ibada ya kumuomba Allah subhanahu, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ama binadamu wewe nenda tu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baba, mbona wewe unzidi sana hivi? Maanake ndio binadamu alivyoumbwa. Si sifa yake yeye ule ukarimu uliokamilika, si sifa yake mwanadamu iko hivyo, si sifa yake na si sawa eti yeye umpe sifa kuwa ni mkamilifu katika ukarimu. La, binadamu ana upungufu. Ukimfuata mara kwanza, mara pili, mara tatu atakuregesha. Ukubali. Allah subhanahu wa ta'ala ataka uje akupe, tena muombe kila siku atakupa subhanahu wa ta'ala. Haya bana, naona muda umesonga sana, tukithirishe sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukumbuke pia faliyastajibu li waliyu'minu bi, uwe na ikhlas, ufuate maamrisho ya Allah, ukomeke na makatazo ya Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia maombi yako. Na unapomuomba muombe vile vitu si haramu, sio ombe haramu. Ya Rabbi, mpate jitepu kubwa mpige mziki wewe, upati, sababu wewe omba haramu. Sasa yani yeye omba apate jispika kubwa awashe mziki mtaani, wewe omba haramu. Ama aomba anwe pombe kreti moja, upati kitu chochote, sababu omba haramu. Kwa kila unachokiomba lazima kiwe ni kitu ambacho si haramu. Wala usiombe kukata kizazi, mjombangu fulani la niudhi, ya Rabbi nijalie nsisikizane naye tena. Hayo si maombi ya sawa, makosa. Kaomba umombe Allah. Mtume sana anasema ma min abdin mu'minin yasalu Allah, hakuna mja yoyote mu'min anayemuomba Allah akataja hivi vitu viwili, iwe kile unachokiomba si haram wala qati'at rahim. Hivi vitu viwili Allah havikubali, hakuitikii maombi yako. Eti wamuomba ukate kizazi, Allah hakuitikii, sababu Allah ameamrisha kuunganisha. Na wamuomba upate haram, la, Allah haitikii maombi ya mtu kuomba haramu. Haya mengine yaliyobakia omba katika kheri ya dunia na akhira.